Mtazamaji wa Msasa Online TV, hii leo tunabisha hodi kunako mitaa ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club mnyama. E bwana, katika kuhakikisha wanaboresha benchi lao la ufundi, hii leo klabu ya Simba imemtangaza rasmi Don Daniel De Castro ambaye anakuja kuwa kocha wa viungo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ifahamike kuwa klabu ya Simba wiki chache zilizopita iliachana na kocha wake raia wa Tunisia Adel Zrane, na hivyo klabu ya Simba ikawa haina kocha wa viungo ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Sasa ujio wa Don Daniel De Castro ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye ametangazwa hii leo na klabu hiyo kupitia ukurasa wao mama wa Twitter pamoja na Instagram. E bwana, taarifa inaeleza kuwa klabu ya Simba imefanikiwa kumpata kocha mpya wa viungo Daniel De Castro, raia wa Hispania, ambaye anakuja kuongeza nguvu katika benchi la ufundi. De Castro anaungana na kocha mkuu Pablo Franco Martin aliyetua nchini wiki iliyopita, ambaye naye ametoka Hispania. De Castro msimu wa mwaka 2020-2021 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya Politehnica Ras ya nchini Romania, na msimu wa mwaka 2019-2020 De Castro alikuwa kocha msaidizi wa viungo wa timu ya Rapid Bucharest ya nchini Romania pia. Msimu wa mwaka 2018-19 De Castro alikuwa kocha msaidizi wa timu ya Real Madrid ya vijana chini ya miaka 18 ambayo ilitoa ubingwa wa Hispania. Bana, huyu ni Castro, kocha wa viungo wa klabu ya Simba. Lakini elimu yake ni ipi sasa? Kocha De Castro ana shahada ya mafunzo ya utimamu wa mwili katika soka aliyoipata mwaka 2018 na 19 katika chuo cha Madrid kilichopo katika mji wa Madrid uliopo nchini Hispania. Pia kocha De Castro amefanya kozi ya mafunzo ya uchambuzi wa viwango katika soka kutoka chuo kikuu cha Polytechnic Madrid, na hili ni mwaka 2018. De Castro ana shahada ya utaalamu wa elimu ya mwili UEFA aliyoipata katika chuo cha Laguna nchini Hispania, na hii ilikuwa ni mwaka 2010. Ujio wa kocha Don Daniel De Castro, kocha wa viungo ndani ya kikosi cha Simba, unakwenda kufanya kazi ya kuhakikisha wachezaji wa klabu ya Simba wanakuwa na utimamu. Ifahamike kuwa klabu ya Simba msimu huu ndio klabu ambayo imekuwa na orodha kubwa ya majeraha ya wachezaji wake katika kila mechi walizocheza katika NBC Premier League. Sababu kubwa ni wachezaji kukosa utimamu katika miili yao, yani fitness. Sasa ujio wa Don Daniel De Castro unakwenda kutibu. Ifahamike kuwa klabu ya Simba mpaka sasa ina wachezaji majeruhi wawili kwa maana ya Tadeo Lwanga pamoja na Chris Mushimba Mugaru, striker kutoka pale nchini Kongo. Lakini Peter Banda alitajwa kwamba atakosekana katika mechi kadhaa zijazo za klabu ya Simba mara baada ya kutolewa mapema tu kunako mchezo wao wa timu ya taifa The Flames Malawi ilipocheza dhidi ya Cameroon na kupoteza kwa magoli 4-0. Taarifa kutoka vyanzo kadhaa hapa nchini zinasema kwamba nyota huyo yuko fit na huenda akawepo katika mchezo ambapo The Flames watacheza mchezo wa kukamilisha raundi yao ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia nchini Qatar. Usajili wa Don Daniel De Castro ni kwamba klabu ya Simba inazidi kutanua benchi lake la ufundi mpaka sasa. Ikumbuke tu klabu ya Simba iliachana na benchi lake la ufundi, kwa maana iliachana na makocha watatu akiwemo kocha mkuu Mfaransa Didier Gomes da Rosa, kocha wa magolikipa Niof Milton pamoja na kocha wa fitness ajulikanaye kwa jina la Adel Zrane. Bwana, hii ni Msasa Online TV, langu jina ni Joel Magesi. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka hapa Msasa Online TV. Chao.